Muda mchache mara baada ya kuwa kumeibuka kwa tetesi kwamba mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Mayele kwamba amesaini katika klabu ya Kaizer Chiefs katika taifa la Afrika Kusini mkataba wa miaka 3 akitoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Taarifa nyingine, kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Senzo Mazingiza yeye amesema kwamba Mayele haondoki na haendi kokote kule, na kwamba taarifa ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni uongo. Akinukuliwa katika taarifa ambayo ameitoa amesema kwamba Mayele haondoki Yanga Sports Club, na kama ataondoka mimi pia nitaondoka Yanga, amesema Senzo. Hii inakuja mara baada ya mwandishi wa habari Nuhu Adams katika taifa la Afrika Kusini yeye kuandika akisema kwamba miamba ya Afrika Kusini Kaizer Chiefs wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Yanga Sports Club Fiston Kalala Mayele kwa mkataba wa miaka 3. Tangazo litatolewa hivi karibuni. Mayele alikuwa ni mfungaji bora wa pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 16. Hiyo ndio taarifa ambayo iliyokuja kuzua gumzo na kuchanganya watu wengi wakiamini kuwa ni kweli Mayele anaondoka katika klabu ya Yanga, jambo ambalo baadhi ya mashabiki katika klabu ya Yanga nao likawatatiza wakijiuliza hasa inakuwa kwa vipi mshambuliaji ambaye ameonekana kuwa tegemeo hasa katika msimu huu ambao tayari umemalizika na ikiwa imesalia mechi moja ya fainali ya kombe la shirikisho. Amefanya vizuri, amefunga magoli mengi na ilibakia kidogo tu awe mfungaji bora. Sasa itakuwaje klabu ya Yanga imwachie hivi hivi? Lakini kupitia taarifa kutoka kwa Senzo Mazingiza, kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, sasa inaondoa utata kwamba Mayele anaendelea kusalia katika klabu, na katika msimamo wake ambao ameutoa ni kwamba kama Mayele ataondoka kwenda katika hiyo klabu ya Kaizer Chiefs, basi na yeye pia ataondoka zake. Upi mtazamo wako kuhusiana na hiki? Pengine labda wewe ulitamani nini kiwe? Ulitamani Mayele asalie katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, ama pengine ulitamani angeondoka zake tu aende akatafute maisha kwingine huko katika nchi nyingine baada ya kuwa amefanya vizuri na klabu ya Yanga? Hilo ninakuachia wewe. Sisi tunachohitaji zaidi ni comment yako hapo chini utufahamishe. Mimi naitwa Harith Jaha.